Nimeambiana na hawa wabunge wetu, tumetoa pesa ya serikali bilioni 2 kuunganisha manyumba 28,000 kwa huduma ya stima mwaka huu wa 2026. Tuendelee ama tuendelee? Alafu hii airport, si hii airport ilikuwa imefungwa? Si walikuwa wamedecommission? Sasa nimesema hii airport, nyinyi mmehangaika, mara mnaenda Migori, mara mnaenda Homa Bay, mara mnaenda Kisumu, mara mnahangaika hapa barabarani, si namna hiyo? Sasa nimesema hii kiwanja tutengeneze upya, hii kiwanja, hii runway ambayo ilikuwa 900 meters tuongeze mpaka ifike 1 kilometer and 150 meters kule mbele. Tumekubaliana? Hii terminal building inakaa kama nyumba ya mtu. So nimesema hii terminal building tutengeneze ingine mpya, ama namna gani? Si ndio? Si imekaa kama nyumba ya mama fulani ama namna gani? So nimesema itengenezwe terminal building inatoshana na airport, ama namna gani? Si ndio? Unajua watu wanakuja hapa ni watu ya maana, wala wanatoka Ulaya, wengine wanatoka sijui wapi. Mnataka wakuje kwa nyumba ya mtu hapa? So wakuje kwa terminal mzuri. So nimeambia Davis ambaye ni waziri wangu wa mambo ya hii kiwanja ya ndege na transport atengeneze air terminal building mpya, hii airport hii nini runway amalize, ndio ndani ya miezi 4. Miezi ngapi? 4. Mimi nakuja kufungua hii airport itakuwa imekuwa tayari. Mnasema tuendelee ama tuendelee? Mmesikia nimesema miezi ngapi? 4 months. Muanze kuhesabu kutoka leo. Nyinyi mnanielewa? Ndio watu nyinyi msiwe Kabunde ni airport mzuri. Huko Homa Bay ni airport mzuri, lakini ya Kisii pia ni airport mzuri. Ama namna gani? Alafu tumekubaliana na Simba, huyu gavana wetu. Ati uko na chai? Unataka tukunywe chai? Wewe uko na chai ya kutupatia? Si mimi ndio mgeni, kwani huku wageni huku kwenu ndio wanapatiana chai ama wewe ngoja na mambo ya chai. Huyu Simba tumekubaliana na yeye, ndugu yangu gavana wetu, ili hii airport ikue sasa ndio airport ya kisasa, si namna hiyo? Tunataka tuongeze shamba huko, ndio hii airport niongeze runway mpaka ifike 1.5 kilometers, ndio ile ndege kubwa inabeba watu wengi ianguke hapa kwenu. Sasa wewe Simba, tumekubaliana, tumegawana kazi. Wewe nunua shamba, mimi nijenge runway. Si maneno inakuwa rahisi namna hiyo ama namna gani? Si nigawane kazi na huyu gavana wetu? Si tumekubaliana tufanye kazi pamoja? Nyinyi watu wa Bonchari, mnasema tugawanyane ama mnasema tushirikiane? Mimi na Simba Arati, si mnajua tumekubaliana ya kwamba watu ya ODM na watu ya UDA tuungane kwa broad base ndio tuweze kupanga mambo ya taifa letu la Kenya. Si namna hiyo? Mnasema tuungane? Wale wanasema tuungane nione kwa mkono. Tuungane sio? So Simba, nunua shamba. Davis, panga pesa tuweke runway ili hii airport ya Kisii iwe international airport. Ndege inaweza kutoka Marekani ilanda hapa bila wasiwasi yoyote. Tuko pamoja? Bonchari tumekubaliana? Tuendelee. Sasa mimi nauliza nyinyi, si mnajua, oh, tumekubaliana? Ati Bonchari mnasemaje? Ati Bonchari mnasemaje? Suneka mnasemaje? Na Kisii mnasemaje? Hebu nione wale watu tam tutam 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 tutam. Alafu kumbe mko chonjo kiasi hiyo. Sasa niwaulize, si mnajua kuna watu wengine ati wanajaribu kushindana na sisi? Ati walikuja hapa Suneka wakatukanana kutoka asubuhi mpaka jioni.